Taasisi ya Al-Hikma iliyopo Temeke jijini Dar es Salaam imewafuta machozi waathirika 10 waliokuwa katika mradi wa Mr. Kuku ambao waliwekeza mwaka 2019 kupitia jukwaa la hija ili wapate fursa ya kwenda hija na umra. Hata hivyo, ndoto zao zilikatika baada ya mradi huo kufungwa na mmiliki wake kufunguliwa mashtaka baada ya kubainika amekuwa akikusanya fedha nyingi kwa wananchi zaidi ya 4,000 bila kufuata taratibu za kisheria. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Nurdin Kishki akizungumza na waathirika hao amesema taasisi ya Al-Hikma ilitangaza nafasi 10 za hija wakati wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya Afrika na ikaona busara kuwafuta machozi watu 10 kati ya watu 84 waliokuwa na nia ya kwenda hija.
Sisi Al-Hikma Foundation leo tumejitokeza kuwachukua watu 10, na 10 hao ndani yake pamezalika wawili. Hii ni sawa kabisa na slogan yetu ya mwaka huu, Qur'ani ni kitabu cha ajabu, herufi moja thawabu 10, yaani moja kwa 10, na hatimaye leo moja imezaa 12. Rais wetu mpendwa, tunakupenda, tunakutakia kila la kheri. Tunajua wewe ni mtu mwema, unafanya kheri nyingi. Tunakuomba ikikupendeza, kama si ndani ya mwaka huu basi hata mwakani, uwasaidie hawa ndugu zetu.
Mkurugenzi wa jukwaa la hija Khamis Tembo amewataka waathirika hao wa Mr. Kuku kuendelea kuwa na subira kwa kuwa jukwaa hilo la hija liliungana na mradi huo kwa nia njema, lakini yaliyotokea yalivuruga ndoto zao za kwenda hija na umra.
Jopo la mashehe wale wale waliohusika kuliangalia jambo hili kwa mtazamo wa kidini wakishirikiana na jukwaa la hija walimuita mkurugenzi wa Mr. Kuku katika vikao zaidi ya 4 ili angalau kujua namna ya kufanya kwa ndugu waliotia nia ya kwenda kuhiji watafanikisha safari yao. Isivyo bahati, vikao hivyo havikuzaa matunda yoyote.
La hija, hawa mabwana wa Mr. Kuku hawakutuhonga pesa iwe labda sisi tunapigia debe. Sisi tulipigia debe Uislamu, tulijua jambo hili litasaidia Waislamu wale wenye uwezo mdogo wa fedha wanaweza wakenda hija. Zaidi ya hayo ni jambo sasa lilipofikia si pazuri, linahitaji subra.
Mashehe hawana hisa yoyote, narudia tena, hata wale mashehe ambao tuliwaita katika ukumbi wa NSSF, tuliwaita kuja kutoa taaluma kwa waumini kama ambavyo mnavyowaita wengine kwenye mihadhara ya mwezi wa Ramadhani au kwenye maulidi au kwenye
Katika mkutano huo wa kuwafuta machozi waathirika hao wa Mr. Kuku, baada ya kupatiwa nafasi hizo 10, taasisi zinazosafirisha mahujaji pia kila moja ilitoa nafasi moja ya bure na kufanya idadi wanaosafiri kwenda hija kufikia 12, huku wakishukuru taasisi ya Al-Hikma.
Hata hivyo, naomba niongeze kwa wadau wengine watakaowiwa kama walivyowiwa wadau wa Al-Hikma Foundation, watusaidie nao watujalie tupate nafasi kwa wale waliobaki nao waweze kutimiza nia yao ya ibada ya hija.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Taarifa hiyo serikali.